Bila shaka ujambo wana SnS popote pale ulipo, na kualika katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Wakati enzi za silaha za nyuklia ulipoanza, hakukuwa na makosa ya kufanya. Uamuzi wa Marekani wa kutumia mabomu ya kwanza ya atomic kwenye miji miwili ya Japan, Hiroshima ukiwa mji wa kwanza siku ya Agosti 6 mwaka 1945 na Nagasaki siku tatu baadaye, ulikuwa mpango ulioumiza raia wengi wa Japan. Kilichofanywa ulikuwa ni uamuzi wa kikatili, wa kusikitisha na wa kushangaza ulioacha maswali mengi ya kwa nini hili lilifanyika kwa wananchi wa miji ya Hiroshima na Nagasaki. Kamwe historia haitofuta kumbukumbu ya nyakati hii mbaya kabisa ya matumizi ya silaha za maangamizi za nyuklia. Marubani wa ndege ya kivita Marekani ambayo ilihusika kulibeba bomu hilo na kuliangusha wangeweza tu kusema maneno mawili, Mungu wangu, pale walipogeuka nyuma na kushuhudia mlipuko wa umbo kama uyoga ukiteketeza miji hii miwili. Makadirio ya maafa yanatia huzuni sana. Watu zaidi ya 140,000 walikufa huko Hiroshima na zaidi ya watu 74,000 huko Nagasaki. Hii ni namba ya chini kabisa. Mashambulio ya mabomu ya Agosti 6 na Agosti 9 mwaka 1945 yanakadiriwa kuwaua watu wapatao 226,000 na kuwaacha maelfu wakihangaika na athari za mionzi na hewa ya sumu mpaka leo hii. Milipuko iliharibu miji yote miwili isirudi katika hali yake ya kawaida. TSUTOMU Yamaguchi ndiye mtu pekee ambaye anatambulika na serikali ya Japan kuwa ameathiriwa moja kwa moja na mashambulizi ya mabomu ya nyuklia ya Hiroshima na Nagasaki. Aliyopitia ni zaidi ya miujiza. Inashangaza sana. Kupona milipuko yote miwili si jambo la mchezo. Wakati maelfu ya watu wakiangamia kwa mlipuko wa bomu la nyuklia, yeye alipona. Baada ya kupona mlipuko wa kwanza huko Hiroshima, alirudi Nagasaki bila kujua kuwa huko nako Marekani ilikuwa imepanga kupiga mji huo. Cha ajabu, huko nako alipona mlipuko huo. Takriban watu 650,000 wametambuliwa na serikali ya Japan kama Hibakusha, ikimaanisha watu ambao wameathiriwa moja kwa moja na milipuko ya mabomu ya atomic ya Hiroshima na Nagasaki wakati wa vita vya dunia ya pili. Lakini mpaka sasa katika historia mbaya ya kulipuliwa kwa Hiroshima na Nagasaki, kumewahi kuwa na mtu mmoja peke yake anayetambuliwa kama Niju Hibakusha, au mtu aliyeathiriwa na mabomu mara mbili mfululizo. Na mtu huyu si mwingine ni TSUTOMU Yamaguchi. Tega sikio katika makala hii kujua mkasa huu wa miujiza mikubwa ya matukio ya kusisimua kama si kukutoa machozi. Ilikuwa kama utani, kumbe lengo kuu lilishapangwa na njia za kutimiza lengo hili zilikwisha chorwa. Wananchi wa Japan wa miji ya Hiroshima na Nagasaki walidhani ni utani. Yamaguchi, mhandisi ambaye aliipenda kazi yake, aliyezaliwa Nagasaki, Japan, Machi 16 mwaka 1916, akiwa na miaka 29 tu kwa wakati huo, hakujua hatima yake ya baadaye. Alifurahia nchi yake na mji alipozaliwa. Alifurahia familia yake na mke na watoto watatu, na hakuwa na hofu yoyote, kwani alikuwa na kazi nzuri iliyompa mshahara mnono. Wakati tukio hili la kutisha linamkuta, alikuwa Hiroshima kwa safari ya kibiashara ya miezi mitatu. Yamaguchi alifanikiwa kupata kazi nzuri na kuwa draftsman wa kampuni ya Mitsubishi akitengeneza meli za mafuta.
Ilikuwa ni siku ya mwisho ya kumaliza jukumu lake la kikazi na alikuwa anajiandaa kuondoka wakati jiji hilo lilipolipuliwa kwa bomu Agosti 6 mwaka 1945. Aliishuhudia ndege ya Marekani ya B-29 Enola Gay ikiruka juu ya anga la Hiroshima na kudondosha kitu, na mara ghafla alisema anga liliwaka kwa mwanga mkali kama umeme wa mwako mkubwa na kuumiza mpaka macho. Lilikuwa ni tukio ambalo hakulisahau katika maisha yake yote. Siku kadhaa nyuma, kabla ya Marekani kutekeleza jukumu lake la kulipua miji ya Hiroshima na Nagasaki, ilimwaga vipeperushi kwenye miji kadhaa ya Japan ikiwemo Hiroshima na Nagasaki. Mtindo kama huu umeshuhudiwa pia na jeshi la Israel na vita vyake dhidi ya Hamas. Israel ilidondosha vipeperushi ikiwaonya raia wahamie upande wa kusini mwa Gaza kabla haijatekeleza nia yake ya kufanya mashambulizi hatari ya anga kwa kupiga eneo hilo. Sasa kwa Japan, Marekani ilidondosha vipeperushi vya duru mbili. Duru ya kwanza ilijulikana kama vipeperushi vya Limei. Ndege za Marekani zilipita juu ya anga la mji wa Hiroshima na kumwaga rundo la vipeperushi kabla ya kutekeleza shambulio la kuipiga Hiroshima kwa bomu la nyuklia. Vipeperushi hivi havikumaanisha moja kwa moja kuhusu ukweli wa Marekani kutumia bomu la nyuklia kwa raia wa Japan. Ila maelekezo yake yanasikitisha sana, yakionyesha ubabe wa Marekani na teknolojia yake ya kutengeneza na kumiliki silaha za maangamizi, ambapo vipeperushi hivi vilisema: soma hii kwa makini, kwani linaweza kuokoa maisha yako au ya jamaa au rafiki zako. Katika siku chache zijazo, baadhi au miji yote iliyotajwa upande wa nyuma mwa kipeperushi itaharibiwa na mabomu ya Marekani. Miji tajwa ina kambi za kijeshi au viwanda vinavyozalisha bidhaa za kijeshi. Tumedhamiria kuharibu zana zote za kikundi cha kijeshi ambacho kinatumiwa kurefusha vita hivi visivyo na maana. Lakini kwa bahati mbaya, mabomu hayana macho. Kwa hiyo, kwa mujibu wa sera za haki za kibinadamu za Marekani, jeshi la anga la Marekani ambalo halitaki kuwadhuru watu wasio na hatia, sasa linakupa onyo la kuhama miji iliyotajwa na kuokoa maisha yako. Marekani haipigani na watu wa Japan, lakini inapigana na kikundi cha kijeshi ambacho kimewafanya watu wa Japan kuwa watumwa. Amani ambayo Marekani italeta itawaweka huru watu kutoka kwa ukandamizaji wa kikundi cha kijeshi, na ushindi huu utamaanisha kuibuka kwa Japani mpya na bora. Hatuwezi kuahidi kuwa ni miji hii tu ndio itakuwa miongoni mwa miji itakayopatwa na mashambulizi, lakini baadhi yao au yote itashambuliwa. Kwa hivyo zingatia onyo hili na uihame miji hii mara moja. Mwisho wa kunukuu. Siku chache baadaye, Hiroshima ilipigwa vibaya na bomu la nyuklia. Kufuatia shambulio la kwanza huko Hiroshima, jeshi la anga la Marekani lilidondosha vipeperushi zaidi vikisema, Marekani inakuomba uchukue tahadhari mara moja ya kile kinachosemwa kwenye kipeperushi hiki. Tunacho kilipuzi chenye uharibifu zaidi kuwahi kubuniwa na mwanadamu. Moja wapo ya bomu letu jipya la atomic kwa kweli ni sawa na nguvu ya mlipuko mara 2000 zaidi ya yale yaliyopo kwenye ndege zetu za B-29. Ukweli huu ni mbaya na ni wa kutafakari, na tunakuhakikishia kuwa ni wa ukweli na si wa kuchezea au kuubeza. Tumeanza kutumia silaha hii dhidi ya nchi yako. Ikiwa bado una shaka yoyote, uliza nini kiliipata Hiroshima wakati bomu moja tu la atomic lilipoanguka kwenye jiji hilo. Siku tatu mbele, tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka 1945, jiji la Nagasaki lilipigwa na bomu la atomic lililochukua maisha ya watu wengi wasio na hatia, watoto, vijana kwa wazee. TSUTOMU Yamaguchi alikuwa umbali mchache sana wa maili 2 hivi, kilomita kama 3, kutoka maeneo ya milipuko yote miwili ya jiji la Hiroshima na Nagasaki, na alinusurika kimiujiza bila majeraha makubwa, ingawa alidhurika kwa mionzi ya mlipuko wa mabomu yote mawili.
Mionzi iliyopo mwilini mwangu ya mabomu mawili ni rekodi rasmi ya serikali, Yamaguchi alisema. Inaweza kuwaambia kizazi kipya historia ya kutisha ya milipuko ya atomic hata baada ya mimi kufa. Mkasa mzima ulikuwa hivi siku hiyo ya tukio. Yamaguchi anaikumbuka tarehe hiyo ya Agosti 6 mwaka 1945. Alikuwa akijiandaa kuondoka jijini Hiroshima pamoja na wafanyakazi wenzake wawili, Akira Iwanaga na Kuniyoshi Sato. Alikuwa amemaliza ratiba yake ya miezi mitatu ya ziara yake kikazi jijini humo, na alikuwa akielekea kwenye kituo cha gari moshi kurudi Nagasaki. Akiwa njiani aligundua kuwa alikuwa amesahau hanko yake. Hii ni aina ya chupa ya kitambulisho inayojulikana nchini Japan, na aliamua kurudi kuifuata. Alipoipata alianza safari yake ya kurudi kituo cha gari moshi kuungana na wenzake, na ilikuwa ni mida ya saa 2:15 asubuhi. Anachosema anakumbuka kuiona ndege ya B-29 Enola Gay ikidondosha bomu la nyuklia lililopewa jina la Little Boy likilenga katikati mwa jiji la Hiroshima. Yamaguchi anakumbuka kuona mwanga mkubwa angani, na yeye aliishia kupulizwa na kurushwa juu na upepo wa bomu hilo. Mlipuko huo ulipasua ngoma za masikio yake, ukampofusha kwa muda na kumwacha na majeraha makubwa ya mionzi upande wa kushoto wa nusu ya juu ya mwili wake, hasa mikononi. Anakumbuka na kusema ardhi iliunguruma na kelele ya mlipuko ikapasua anga la Hiroshima. Hewa ya mpasuko ilikuwa yenye nguvu na huwezi kuamini ilimrusha hewani. Nilipeperushwa na kuangukia uso ukajisimika kwenye mtaro wenye matope mengi yenye majimaji. Hatua za ulinzi alizochukua huenda ziliokoa maisha yake, kwani alizidi kujichimbia chini kwenye matope yenye majimaji, akiacha sehemu ya kiwiliwili chake nje ya matope mazito. Nadhani nilizimia kwa muda, Yamaguchi alisema. Nilipofungua macho yangu kila kitu kilikuwa giza na sikuweza kuona chochote nilipofuka kwa muda. Hatimaye baada ya kupata nafuu, alitambaa hadi kwenye kibanda fulani na kupumzika kwa muda. Alipokaa vizuri, aliamka na alianza kutafuta wenzake. Kwa bahati nzuri, wenzake pia walikuwa wamenusurika, na kwa pamoja walikaa usiku kucha kwenye vibanda vilivyonusurika kuzuliwa na bomu, wakiishuhudia mili iliyoiva kama nyama ikiwa imezagaa kila kona. Kulipokucha, yeye na wenzake wawili walirejea Nagasaki. Huko Nagasaki alipata matibabu ya majeraha yake, na licha kufungwa sana bandage, akiwa na maumivu akihitajika kupumzika, Yamaguchi aliripoti kazini hivyo hivyo tarehe 9 Agosti kwa ajili ya kutoa ripoti yake ya kazi aliyotumwa. Anakumbuka tena kwa mara nyingine siku hiyo majira saa 5 asubuhi ya tarehe 9 Agosti mwaka 1945 alikuwa akielezea ushuhuda wa mlipuko ambao alikutana nao huko Hiroshima kwa msimamizi wake wa kazi. Hakujua kumbe siku hiyo ilikuwa inakwenda kujirudia kama ile ya Hiroshima. Rubani wa jeshi la anga la Marekani alidondosha bomu la pili juu ya jiji la Nagasaki lililopewa jina la Fat Man. Sehemu ya kituo cha kazi cha Yamaguchi ilikuwa si mbali sana na sehemu ambapo mlipuko ulileta maafa makubwa. Anakumbuka na kusema alikuwa akimpatia msimamizi wake maelezo ya kina ya mlipuko wa bomu huko Hiroshima, wakati mandhari ya nje ya ofisi iling'aa ghafla kwa mwanga mkali unaopofusha kabisa. Hewa ya mlipuko ilibeba paa la ofisi na Yamaguchi alirushwa kwa mara nyingine na akaangukia chini, huku mawimbi ya mshtuko yakiharibu madirisha yote ya ofisi. Anasema ghafla mwanga ule ule mweupe kama niliouona Hiroshima ulijaa kwenye chumba cha mkutano cha ofisi. Nilidhani wingu la uyoga lilikuwa limenifuata kutoka Hiroshima na kuniangukia tena. Mandhari ya jiji la Nagasaki lenye vilima pamoja na ujenzi mzuri wa ofisi ya Yamaguchi ililinda chumba cha mikutano ambapo Yamaguchi na wenzake walikuwepo, na wote walipona. Kwa kuhofia usalama wa familia yake, Yamaguchi alikimbia nyumbani na akafarijika kumpata mke wake na wanawe wamepata majeraha ya juu juu tu, ingawa mke wake alikuwa ameloa majivu meusi na alivuta sumu kwa wingi. Katika wiki zilizofuata, Yamaguchi alipatwa na homa kali. Alinyonyoka nywele kichwani mwake karibu zote, alitapika mfululizo na kupatwa na dalili nyinginezo nyingi za homa kali kutokana na kuvuta hewa ya sumu na kupigwa na mionzi ya bomu la nyuklia. Lakini pamoja na yote haya, Yamaguchi aliendelea kuishi. Jambo la kushangaza na kustajabisha, pengine la miujiza ambalo halitosahaulika na sisi wasikilizaji wa mkasa huu, au pengine yeye mwenyewe hakuwahi kuamini kile kilichotokea kwake na hali ya kunusurika milipuko yote miwili, huku akiwa hana majeraha ya mwili ambayo ni makubwa, ingawa alipatwa kuathiriwa kwa mionzi ya bomu kwa kiasi kikubwa. Je, huu si ni mkasa wa kusisimua sana na hadithi ya kusimuliwa kwa miaka mingi mbele? Akitoa ushahidi wa wazi, rubani wa ndege ya B-29 iliyotumika kubeba na kudondosha mabomu yote mawili anasema kwa hisia kwamba alipotazama nyuma baada ya kuliachia bomu hilo kisha kulipuka, aliona wazi kwamba jiji lilifichwa na wingu la mlipuko wa bomu la nyuklia katika umbo la uyoga. Maafa yalikuwa ni makubwa. Watu wengi zaidi walikufa siku kadhaa kutokana na hewa yenye sumu na mionzi ya bomu la nyuklia iliyopelekea magonjwa ya kansa ya ngozi, leukemia na kadhalika. Inathibitishwa na wanasayansi kwamba mabomu haya yalipelekea hali joto katika majiji yote mawili karibu kutofikirika. Wanasayansi na wabobezi wa Japan wakiungana na wachunguzi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa wameweka takwimu hiyo katika nyuzi joto 3000 na 4000, hasa kwenye kitovu cha mlipuko usawa wa ardhi. Mvuke wa joto uliweza kuezua mapaa ya nyumba na kuunguza vitu. Fahamu kwamba Little Boy lilikuwa na uzito wa tani 4. Fat Man ambalo lilipigwa Nagasaki lilikuwa na uzito wa karibu tani 5. Mabomu yote mawili yalikuwa na kiwango kikubwa cha uranium na plutonium. La hasha, huwezi kataa kwamba matokeo ya mlipuko yalikuwa ni makubwa tena yenye madhara makali. Ukweli wa mfano halisi uko hivi. Urusi kwa sasa inamiliki bomu la nyuklia ambalo limepewa jina la Tsar Bomba. Bomu hili ndilo bomu pekee hatarishi la nyuklia kuwahi kutengenezwa na linatajwa kuwa ni tishio kwa maisha ya viumbe wa ulimwengu huu wa karne ya 21. Tsar Bomba inakadiriwa kuwa na takriban nguvu ya mlipuko wa megaton 57, karibu mara 1500 ya nguvu ya pamoja ya mabomu ya atomic ambayo yaliharibu Hiroshima na Nagasaki wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Mfano wa madhara halisi ambao umepimwa kisayansi ni kwamba athari ya mlipuko wa bomu moja la nyuklia lenye uzito wa megaton moja tu linakadiriwa kuweza kuleta maafa ya moja kwa moja na yale ya baadaye kwa kuathiri umbali wa eneo la kilomita za mraba 129. Kwa kutumia mfano wa hali halisi, bomu hili likidondoshwa jijini Dar es Salaam, maafa na athari zake za baadaye zitafika hadi maeneo yote yaliyopakana na Dar es Salaam, umbali wa kilomita 129 pande zote nne. Na hii ni athari ya bomu lenye megaton moja tu. Sasa hebu fikiria, Urusi tayari imeweza kutengeneza bomu la nyuklia Tsar Bomba lenye megaton 57. Hii inatisha. Ukifikiria maafa yake unaweza kusisimka mwili. Kulingana na utafiti uliopitiwa na uliochapishwa katika jarida la Nature Food Agosti mwaka 2022, vita kamili ya nyuklia kati ya Marekani na Urusi vitaua moja kwa moja watu milioni 360 na zaidi ya watu bilioni 5 watakaobaki watakufa kwa njaa na kipindi kirefu cha mabadiliko majira ya mwaka. Tafiti zimekadiria zaidi ya watu bilioni 2 wanaweza kufa moja kwa moja kutokana na vita vidogo vya nyuklia kati ya India na Pakistan pekee. Migogoro inayotokea kila kukicha imekuwa tishio kubwa kwa kuibuka kwa vita vya nyuklia. Kuna vitu vya kushabikia, lakini binadamu inabidi tuache masihara ya ushabiki wa migogoro hii, na si jambo la kufurahia wala kuchekelea kabisa inapokuja swala la vita vya silaha za nyuklia. Kwa sasa dunia ipo katika kipindi kibaya cha vita na migogoro ambayo inaweza ikachochea matumizi ya silaha za nyuklia. Na hii ikitokea, basi itakuwa ni human extinction. Kama watakaopona basi itakuwa wachache, maana kuna watu wana bahati na watajitokeza na kunusurika athari za silaha hizi kama TSUTOMU Yamaguchi. Baada ya Japan kutua silaha chini na kukubali kupigwa, Marekani pamoja na Uingereza pamoja na ushirikiano wa nchi nyingine uliweka serikali ya mpito ya usimamizi nchini Japan ikiongozwa na Marekani. Yamaguchi alifanya kazi kama mkalimani kwa vikosi vya washirika baada ya vita na alifundisha shule kabla ya kuanza tena kazi yake ya uhandisi katika kampuni ya Mitsubishi. Kwa kiasi kikubwa Yamaguchi alikataa kujadili jinsi alivyopona milipuko ya mabomu. Hakuwa tayari kutoa ushuhuda wake kwa wakati huo hadi miaka 2000 hivi. Huu ni mwaka ambao Yamaguchi alikuwa mstari wa mbele kama mwanaharakati na mtetezi mkubwa wa upunguzaji wa silaha za nyuklia kwa nchi ambazo zinazidi kuzalisha silaha hizi. Aliandika kumbukumbu na kitabu cha mashairi kilichochochewa na uzoefu wake na kushiriki katika filamu iliyoitwa Twice Survived ya mwaka 2006 ambayo ilionyeshwa kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa. Alisema kwa uchungu, "Sielewi kwa nini ulimwengu hauwezi kuelewa uchungu wa mabomu ya nyuklia. Wanawezaje kuendelea kutengeneza silaha hizi? Inauma sana." Ingawa Yamaguchi aliishi maisha marefu na yenye afya kiasi, aliugua magonjwa yaliyohusishwa na athari za mionzi ya bomu la nyuklia. Alipata mtoto wa jicho na kansa ya damu, leukemia, katika miaka yake yote ya baadaye. Mkewe ambaye alivuta hewa ya sumu na kupigwa na mionzi kutokana na milipuko hiyo, alifariki akiwa na umri wa miaka 88 kutokana na saratani ya figo na ini. Na watoto wao wote watatu waliripotiwa kusumbuliwa na matatizo ya kiafya pia. Yamaguchi alikufa kwa kansa ya tumbo Januari 4 mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 93. Alisema ilikuwa ni miujiza kama si bahati ya kuokoka milipuko yote miwili ya mabomu ya atomiki. Hivyo kila kitu kilichofuata maishani mwake ilikuwa ni baraka. Katika miaka yake ya mwisho aliamini kwamba aliokoka au kunusurika milipuko yote miwili kwa sababu maalumu. Baada ya kunusurika milipuko ya atomiki mara mbili na kuishi karibu miaka 65 ya ziada, alisema akiwa katika hatua za kukata roho kwamba ni hatima yake kuzungumza juu ya kile ambacho amekipitia na ana amani na furaha kwa kuishi kwa muda wa ziada ambao alipewa. Tarehe 7 Julai mwaka 2017, Umoja wa Mataifa ulipitisha mkataba wa kuzuia silaha za nyuklia. Mkataba huu wa kihistoria unapiga marufuku silaha za nyuklia na shughuli zote zinazohusiana nazo. Mkataba huu unaofunga kisheria unapiga marufuku mataifa kuendeleza, kufanya majaribio, kuzalisha, kutengeneza, kumiliki au kuweka akiba ya silaha za maangamizi za nyuklia. Mwisho, mkataba huu unakataza kutumia au kutishia kutumia silaha za nyuklia kwa taifa jingine. Sheria kali huchukuliwa dhidi ya nchi inayokiuka masharti haya. Tumeshuhudia nchi kadhaa zikiwekewa vikwazo vya kiuchumi na kutengwa na biashara ya kimataifa, lakini kiuhalisia haya yanafanywa na kuzingatiwa na nchi husika. Je, sheria hizi zinafuatwa ipasavyo? Ni kuachie wewe ili kuchambua majibu ya maswali ambayo yanatuumiza vichwa. Mkasa wa Yamaguchi ni mkasa wa kusisimua sana. Kutoka kwake tunapata kujisimulia hadithi ambayo imevutia wengi, na kutoka kwake tunajifunza mengi kuhusu madhara ya silaha za maangamizi ya nyuklia. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.